My presence is with you,
Kwa sababu uwepo wangu uko na wewe, na nitaenda na wewe, nitapigana vita yako, asema Bwana.
and I will go with you. I will fight for you, says the Lord. I would like to pray for someone you have problems in walking with your legs.
Ningependa kumwombea mtu ambaye ana tatizo katika kutembea, miguu yake ina tatizo.
If you are here,
Kama uko hapa, nataka kukuombea kwa ajili ya uponyaji wa miguu yako.
I want to pray for you for the healing of your legs. If you have problem in your walking,
Kama una tatizo katika kutembea miguu yako, nataka kukuombea sasa hivi.
I want to pray for you right now. Stand up, John. Don't.
Simama tu.
Una tatizo gani?
Mguu wangu toka nilipopata ajali.
Kuanzia sasa maumivu ya mguu wako yamefikia ukomo. Kwa jina la Yesu pokea uponyaji. I command every disorder to go, and in Jesus' name you are healed. Nyanyua miguu, shusha.
Kidogo naona maumivu ya kuchoma choma kwa hivi kwa mbali.
Uponyaji umeshuka juu yako. Una tatizo gani kwenye mguu? Maumivu ya mguu na ya muru yatoweke kuanzia sasa. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Roho ya udhaifu achia miguu hii. In the name of Jesus, every spirit of infirmity, loose your hold. In Jesus' name. Natamka kwamba umepona. Tembea mpaka pale alafu rudi. Tatizo gani kwenye mguu? Uli? Umeona tofauti gani?
Asante. Namshukuru Mungu, mmoja ndio unabaki unachoma choma eneo la fupa hapa. Huu hapa.
Nguvu ya Mungu imeshuka. Uamini hata hiyo hali ya kuchoma choma inafikia ukomo. Kwa jina la Yesu tunapokea uponyaji kamili. Maumivu kuanzia kwenye magoti na amuru yatoweke kuanzia sasa. Kila udhaifu kwenye miguu yako unatoweka kuanzia sasa. Roho ya udhaifu toka kwenye miguu hii kwa jina la Yesu. Uwe mzima. Tembea mpaka pale, jicheki. Unapata shida kwenye kutembea? Maumivu na ya amuru yatoweke kuanzia sasa. Kwenye magoti uwe mzima. Roho ya udhaifu toka kwenye miguu hii katika jina la Yesu. Na achilia nguvu ya uponyaji. Asante Bwana kwa kumponya katika jina la Yesu. Tembea, jicheki, anza kusema asante Yesu. Sogea huko. Rudi. Unaona tofauti gani?
Kama kinachoma choma kwa chini.
Nguvu ya Mungu iko juu yako, endelea kumshukuru Mungu. Mama, maumivu yako kwenye Baba, tunakushukuru kwa ajili ya uponyaji, tunakushukuru kwa ajili ya upako wa kumponya mama huyu. Roho ya udhaifu achie miguu yake katika jina la Yesu Kristo. Kupona kwako. Hebu omba maombi haya. Sema, Ee Mungu, na wasamehe wote walionikosea. Nakataa roho ya uchungu. Nakataa roho ya kutokusamehe. Kwa jina la Yesu napokea uponyaji wangu. Tembea. Shukuru Mungu, sema asante Yesu. Mama. Sawa. Mama. Kuanzia kiuno kushuka chini. Umeona tofauti gani?
Mwepesi.
Uponyaji uko juu yako. Baba, tunakushukuru kwa ajili ya watoto wako hawa. Naachilia uponyaji, naachilia kupona kuanzia sasa. Na roho ya udhaifu inaachia miili yao kuanzia sasa. Kwa jina la Yesu Kristo uwe mzima. Tembea, jicheki, anza kusema asante Yesu. Tembea, fanya mazoezi. Unaona tofauti gani?
Kuta mguu ni mwepesi, alafu mguu inafunguka. Kwenye kiuno nakuta unapungua ule uumivu na
Tunaamuru marekebisho kwenye spinal cord kwa jina la Yesu. Na kwa jina la Yesu uwe mzima. Mama, umesikiaje?
yaani unaniuma.
Mifupa kuanzia kwenye kiuno tunaamuru kupona. Uti wa mgongo urekebishwe kuanzia sasa. Baba, tunakushukuru kwa sababu umefanya katika jina la Yesu. Tembea kwa haraka mpaka pale. Unaona tofauti gani? Tembea tena kwa haraka. Kama unaweza kukimbia, kimbia. Uponyaji utakuwa tayari umeshashuka kwenye mwili wako. Rudi. Unaona tofauti gani?
Asante Yesu.
Unaona tofauti gani?
Asante Yesu. Umeniponya. Naona nafuu.
Ndugu zetu wa Zambia si wamefika, nimesikia wamekuja. Tambue uwepo wao. The people from Zambia, the delegates from Zambia wapo? Naona labda watakuwa njiani. Bwana Yesu asifiwe. Bado kuna maeneo mengine nitaombea mwishoni. Huduma ya uponyaji ni sehemu kubwa ya maisha yangu. Huwa naona raha napoombea wagonjwa na kuwahudumia kwa sababu ni sehemu ya wito wangu. Amen. Kongamano la maombi, lakini inabidi pia tuguse mahitaji ya watu ili waombaji wawe na afya. Amen. Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
I will preach in English with my interpreter in Swahili.
Nitahubiri kwa Kiingereza na mtafsiri wangu wa Kiswahili.
Right now,
Sasa hivi
we are also on YouTube.
pia tunapatikana katika YouTube
And so we want to reach to more people, just more than we are reaching in Tanzania and Kenya.
kwa sababu tunataka kukuwafikia watu wengi zaidi ya wale ambao tuko nao hapa Tanzania.
So when you have a message in English,
Kwa hiyo kama una ujumbe kwa Kiingereza, hiyo inawafikia watu wengi zaidi.
it will reach more people. Amen.
Amen.
I'm not preaching in English to show off that I know English.
Mimi sihubiri Kiingereza ili kuonyeshea kwamba najua Kiingereza.
No, I don't need to do that.
Hapana, sihitaji kufanya hivyo.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
I have a message this evening.
Nina ujumbe jioni ya leo,
The four important focuses of prayer.
milengo minne ya muhimu ya maombi.
The four important focuses of prayer.
Malengo manne ya muhimu ya katika maombi.
We need to grow in our prayer lives.
Tunahitaji kukua katika maombi ya maisha yetu ya maombi.
And the focus in your prayer is not just yourself.
Na malengo yako katika maombi sio wewe tu.
You need to go beyond yourself.
Unahitaji kwenda mbali zaidi ya wewe.
You need to focus on other people,
Unahitaji pia kulenga na watu wengine,
both sinners and saints.
wenye dhambi na watakatifu pia.
But also in prayer,
Lakini pia katika maombi
you can focus your prayer towards Satan and his kingdom.
pia unaweza ukalengesha maombi yako kuelekea kwa shetani na ufalme wake.
But the fourth focus of prayer is God himself.
Lakini lengo la muhimu la maombi ni Mungu mwenyewe.
Through thanksgiving, praise, and worship.
Kupitia shukurani, sifa na kuabudu.
I'm going to read in the book of 1 Timothy chapter 1, chapter 2,
Naenda kusoma kitabu cha Timotheo wa kwanza sura ya 2 mstari wa kwanza.
verse 1. The Bible says, "First of all, then, I admonish and urge that petitions, prayers, intercession, and thanksgiving be offered on behalf of all men."
Timotheo wa kwanza sura ya 2 mstari wa kwanza, Biblia inasema, basi kabla ya mambo yote nataka dua na sala na maombezi na shukrani zifanyike kwa ajili ya watu wote.
He mentions four things.
Anataja vitu vinne:
Petitions,
sala, dua
which means your personal requests to God.
ambayo ni maombi yako ya binafsi kwa Mungu,
The areas that covers your personal needs.
yale maeneo ambayo yanashughulikia mahitaji yako binafsi, hiyo ndio tunaoita dua.
That's what we call petition. But he also mentions prayers
Lakini pia anasema sala,
and then intercessions.
alafu maombezi.
In most cases, when you make intercessions, it's not for yourself.
Mara nyingi unapokuwa unafanya maombezi haihusiani na wewe, inakuwa inahusiana na wengine, labda wenye dhambi, watakatifu.
It's for others. Maybe sinners, saints.
government leaders, church leaders,
Viongozi wa serikali au viongozi wa kanisa na wengineo.
and so on and so forth. And then he mentions thanksgiving.
Alafu anataja shukrani.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
So I'll be teaching and sharing on the four important focuses of prayer.
Kwa hiyo nitakuwa nikishirikisha juu ya milengo minne ya muhimu katika maombi.
Number one, the first focus is petition.
Mlengo wa kwanza ni dua.
When you make petitions, you focus on yourself
Pale ambapo unafanya dua ukijilengesha mwenyewe
by offering petitions for your personal needs.
kwa kutoa yale maombi yako ya mahitaji yako binafsi.
You can pray for your protection.
Unaweza ukaombea ulinzi wako.
You can pray for your provision.
Unaweza ukaombea kwa ajili ya mahitaji yako.
You can pray for your healing,
Unaweza pia kuombea uponyaji wako, afya yako.
your health. These are areas that cover petition,
Haya ni maeneo ambayo yanashughulikiwa katika dua,
your personal needs.
mahitaji yako binafsi.
In Philippians chapter 4, verse 6,
Katika Wafilipi 4 mstari wa 6,
I'm reading from the King James Version.
nasoma Biblia ya King James.
The Bible says, be careful for nothing, but in everything by prayer and supplication with thanksgiving, let your requests be made known unto God.
Biblia inasema msijisumbue kwa neno lolote, bali katika kila neno kwa kusali na kuomba pamoja na kushukuru, haja zenu na zijulikane na Bwana.
So the Bible says, be careful for nothing.
Kwa hiyo Biblia inasema msijisumbue kwa chochote.
Another translation says,
Tafsiri nyingine inasema
do not fret or have an anxiety about anything. Hope.
msiwe na hofu wala msijisumbue kwa chochote,
But in every circumstance and in everything,
lakini katika kila hali na katika kila kitu kwa maombi
by prayer and petition.
na maombi na sala.
Then in brackets in the Amplified Bible, it says definite requests.
Alafu katika mabano katika hiyo Biblia iliyonyumbulishwa anasema maombi yaliyo wazi.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe. Au maombi maalum.
Maombi maalum, yes. And then it says, with thanksgiving,
Anasema pamoja na shukrani,
continue to make your wants known to God.
endeleeni kufanya mahitaji yenu yajulikane na Mungu.
So if you have a problem,
Kwa hiyo kama unalo tatizo,
don't be silent about it.
usinyamazie.
You need to tell God about it
Unahitaji kumwambia Mungu juu ya hilo
in your petition,
katika ile sala yako, lakini pia katika maombi yako,
but also in your prayers. That is serious prayers.
yale maombi ya kumaanisha,
And then with thanksgiving.
lakini hapo hapo pamoja na shukrani.
After you finish praying,
Baada ya kuwa umeshaomba,
you can thank God that He has heard your prayers.
unaweza ukamshukuru Mungu kwamba ameishasikia maombi yako,
Because when we pray, we need to exercise our faith.
kwa sababu tunapoomba tunatakiwa tutende kazi imani yetu.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
The Greek word, the S is for petition. It means it can be a request for specific benefits from God.
Neno la Kiyunani juu ya ile dua inamaanisha kwamba
It can be a request for specific benefits from God.
inaweza kuwa ni ombi maalum na ombi kwa ajili ya hitaji maalum kutoka kwa Mungu, kwa ajili ya faida ya maalum kutoka kwa Mungu.
Kwa ajili ya faida maalum kutoka kwa Mungu. So we need to have petitions in our lives.
Kwa hiyo tunatakiwa tuwe na dua katika maisha yetu.
But when you make petition,
Lakini unapofanya dua,
you are putting yourself first.
hapo unakuwa unajiweka wewe kwanza,
You are not putting other people first.
unakuwa hujawaweka watu wengine mbele.
So the first focus of prayer
Kwa hiyo lengo la kwanza la maombi
is petition.
ni dua.
I heard of a certain man who prayed.
Nilimsikia mtumishi mmoja ambaye aliomba,
God bless my wife
kwamba Mungu bariki mke wangu halafu na mtoto wetu wa kiume katika jina la Yesu.
and our son. In Jesus' name, amen.
Amen.
That is very selfish.
Hiyo ni ubinafsi sana.
You need to go beyond yourself,
Unahitaji kuomba mbali zaidi ya wewe, zaidi ya familia yako.
beyond your family. And how do you go beyond your family and beyond yourself?
Na namna gani unaomba mbali zaidi ya familia yako au zaidi yako?
The second focus of prayer is intercession.
Lengo la pili la maombi ni maombezi.
When you make intercession,
Unapofanya maombezi
you are focusing on other people.
pale unawalengesha watu wengine.
You can focus on sinners who are not yet saved.
Unakuwa unashughulikia wale wenye dhambi ambao hawajaokoka,
You can focus on other saints or believers.
unashughulikia wale watakatifu wengine au waamini wengine.
And in 1 Timothy chapter 2 verse 1 we have read,
Na Timotheo wa kwanza 2 mstari wa kwanza tuliposoma
where it says, "First of all then I admonish and urge that petitions, prayers, intercessions, and thanksgiving be offered on behalf of all men."
pale anaposema kwamba kabla ya mambo yote nataka dua na sala na maombezi na shukrani zifanyike kwa ajili ya watu wote.
The Greek word for intercessions,
Neno la Kiyunani la maombezi
it means to interrupt another in speaking.
inamaanisha kwamba kumuingilia kati katika maongezi ya mwingine.
Is to make intercession.
Ni kufanya maombezi.
You take the need of another person
Unachukua hitaji la mtu mwingine mbele za Mungu.
to God. You are not taking your own needs to God as intercession.
Wewe haupeleki mahitaji yako binafsi kwa Mungu kama ndio maombezi.
You are standing as an intercessor.
Unakuwa unasimama kama muombezi wa mwingine.
In Isaiah 59 verse 16,
Katika Isaya 59 mstari wa 16,
the Bible says, he saw that there was no man
Biblia inasema akaona hakuna mtu,
and wondered that there was no intercessor.
akashangaa kwamba hakuna mwombezi.
Our country needs intercessors.
Na taifa letu linahitaji waombezi.
Sometimes people pray, but they focus on themselves.
Wakati fulani watu wanaomba lakini wanajiweka wao mbele.
We need intercessors
Tunahitaji waombezi
who can pray for the government,
ambao wanaweza kuombea serikali,
who can pray for revival,
ambao wanaweza kuombea uamsho,
who can pray for the thousands of Tanzanians who are not yet born again.
ambao wanaweza kuombea maelfu ya Watanzania ambao bado hawajaokoka.
We need intercessors.
Tunahitaji waombezi,
Intercessors to pray for the church.
waombezi watakaoliombea kanisa.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe. Hiyo ni Isaya 59:16.
You can also write, yes, Isaiah 59 verse 16.
Isaya 59:16.
Then Ezekiel 22 verse 30.
Hapo Hezekiel 22 mstari wa 30.
And Jeremiah chapter 5 verse 1.
Yeremia 5 mstari wa kwanza.
How do we intercede?
Tunafanya maombezi kwa namna gani?
You can intercede with understanding.
Unaweza ukafanya maombezi kwa ufahamu wako.
You can make intercession in Swahili.
Unaweza ukafanya maombezi kwa Kinyakyusa.
You can make intercession in English.
Unaweza ukafanya maombezi kwa Kisafwa, kwa lugha yako.
In your language. Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
So you mention a certain need.
Kwa hiyo unataja hitaji fulani, unamtaja mtu fulani
You mention a certain person. And you pray for that person.
na unaanza kuomba kwa ajili ya yule mtu.
If it is a sinner,
Kama ni mwenye dhambi,
you can intercede for them.
unaweza ukawaombea.
How do we intercede for sinners?
Namna gani tunaombea wale wenye dhambi?
If you have a close relative
Kama una ndugu wa karibu ambaye bado hajazaliwa mara ya pili,
who is not yet born again, how can you intercede for that person?
namna gani unaweza ukamfanyia maombezi?
One way to intercede,
Njia ya kwanza ya kumwombea,
pray that God will raise the right people with the right message.
uomba kwamba Mungu amuinulie mtu sahihi akiwa amembebea ujumbe sahihi.
so that they can receive a message of salvation.
ili ya kwamba apate kupokea ujumbe wa wokovu.
Pray for the right person
Omba kwa ajili ya kupata mtu sahihi ambaye atakuwa amembebea ujumbe sahihi.
with the right message. But also when you pray for sinners,
Lakini pia unapoomba kwa ajili ya wenye dhambi,
you need to pray warfare prayer.
unahitaji kuomba maombi ya vita.
You need to exercise authority.
Unahitaji kutumia mamlaka yako,
Because it's not God who is hindering the sinners not to be saved.
kwa sababu sio Mungu anayezuia mwenye dhambi asiokoke.
There are some demonic forces
Kuna nguvu fulani za mapepo ambazo zinawazuia.
that are hindering them. So you can pray
Kwa hiyo unaweza kuomba
and bind those demonic forces.
na kufunga hizo nguvu za kipepo.
I remember I read many years ago,
Nakumbuka huko nyuma nilisoma
Kenneth Hagin, my spiritual father,
huyu Kenneth Hagin, babangu wa kiroho,
he prayed for his brother to be born again
alikuwa anamwombea kaka yake azaliwe mara ya pili kwa miaka 15
for 15 years. Nothing happened.
na hakuna kilichotokea.
But one day, when he exercised authority in the name of Jesus,
Lakini siku moja alipotumia mamlaka yake katika jina la Yesu, alisema katika jina la Yesu,
he said, in the name of Jesus, I break the power of Satan over my brother Dab,
ninavunja nguvu ya shetani juu ya kaka yangu Dab,
and I claim his salvation and deliverance
na ninadai wokovu na ukombozi wake katika jina la Yesu.
in Jesus' name. After 1 week, he got a letter that his brother was born again.
Baada ya wiki moja akapata barua kwamba kaka yake amezaliwa mara ya pili.
Sometimes we pray, but we don't know how to pray properly.
Wakati fulani tunaomba lakini tunakuwa hatujui namna ya kuomba vizuri.
There are times we need to exercise our authority.
Kuna wakati tunahitaji kutendea kazi mamlaka yetu.
Amen.
Amen.
I'm saying amen.
Nasema amen.
How many are getting what I'm sharing?
Wangapi wanapata anachosema?
So you can intercede in your own language.
Kwa hiyo unaweza ukafanya maombezi kwa lugha yako binafsi,
But you can also intercede by using authority,
lakini pia unaweza ukafanya maombezi kwa kutumia mamlaka, kwa kuzivunja nguvu za shetani, ambayo nitaielezea baadaye.
by breaking the power of Satan, which I will explain later. But another way to intercede
Lakini njia nyingine ya kufanya maombezi
is by praying in tongues.
ni kwa kuomba kwa lugha.
You release yourself by praying in tongues,
Unajiachilia kwa kunena kwa lugha,
especially when you begin to pray in tongues by groanings.
hasa pale unapoanza kuomba kwa lugha katika hali ya kuugua.
When you begin making groanings,
Unapoanza kuugua,
those are intercessions for sinners.
haya ni maombezi kwa ajili ya wenye dhambi.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
And the scripture says in Romans chapter 8,
Warumi 4, andiko linasema Warumi 8,
Warumi nane. Romans chapter 8, verse 26 and 27.
Warumi 8:26 na 27.
Likewise, the Spirit also helps in our weaknesses.
Kadhalika Roho mwenyewe hutusaidia udhaifu wetu,
For we do not know what we should pray for as we ought.
kwa maana hatujui kuomba itupasavyo,
But the Spirit himself makes intercession for us with groanings which cannot be uttered.
lakini Roho mwenyewe hutuombea, hutusaidia kuomba kwa kuugua kusikoweza kutamkwa.
Then verse 27, now he who searches the hearts knows what the mind of the Spirit is, because he makes intercession for the saints according to the will of God.
Mstari wa 27 anasema, na yeye achunguzaye mioyo aijua nia ya Roho, kwa kuwa huwaombea watakatifu kama apendavyo Mungu.
So you can make intercessions by speaking in tongues.
Kwa hiyo unaweza ukafanya maombezi kwa kunena kwa lugha.
How many are getting what I'm sharing?
Wangapi wanapata anachosema?
I shared yesterday
Jana nilishirikisha ushuhuda wa yule mwanamke ambaye alipata mzigo wa kuomba, akaanza kunena kwa lugha.
a testimony of a woman who got a burden to pray, and she began to speak in tongues. At that particular time,
Na saa ile
his son was coming from school,
mwanaye alikuwa anatoka shule
and he was crossing the road,
na alikuwa anaivuka barabara
and he was about to be hit by a car.
na alikuwa anataka kugongwa na gari,
But miraculously, the boy escaped the accident.
lakini katika hali ya muujiza yule kijana akaepuka ile ajali,
Because at that particular time,
kwa sababu katika muda ule
the mother was praying for his son.
mama yake alikuwa akimwombea mwanaye.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
There is power in intercession.
Kuna nguvu katika maombezi,
But we can also intercede prophetically.
lakini pia tunaweza kufanya maombezi kinabii.
And yesterday I taught on how to pray prophetic prayers.
Na jana nilifundisha namna ya kuomba maombi ya kinabii.
And one way to pray prophetically
Na moja ya njia ya kuomba kinabii ni kujifunza kunena kwa lugha.
is to learn to speak in tongues. So the first focus of prayer
Kwa hiyo mlengo wa kwanza wa maombi
is yourself through petition.
ni kujiombea mwenyewe kupitia dua.
The second focus of prayer
Mlengo wa pili wa maombi
is other people through intercession.
ni kuwaombea wengine kupitia maombezi.
Now moving to the third focus of prayer.
Sasa tunaenda katika ile lengo la tatu la maombi.
Ule mlengo wa tatu.
Mlengo wa tatu wa maombi
It's Satan and demons.
ni kuomba dhidi ya mapepo na shetani.
In the Bible, we are not taught to pray to God in order for God to deal with Satan and demons.
Katika Biblia hatuambiwi kwamba tumuombe Mungu aje ashughulikie mapepo na shetani.
Unaweza ukasema shetani amejiinua, Mungu naomba umshughulikie hayo maombi, Mungu hayajibu. Unayetakiwa kumshughulikia ni wewe. Hello? You may say that Satan has lifted himself up and you pray to God asking him for God to deal with the Satan.
Unaweza ukasema kwamba shetani amejiinua na unamuomba Mungu kwamba njoo mshughulikie shetani.
That prayer will never be answered.
Hayo maombi yatakujajibiwa.
Let's prove it biblically.
Tuthibitishe hiyo kibibilia.
James chapter 4, verse 7 to 8.
Yakobo 4 mstari wa 7 mpaka 8.
The Bible says,
Biblia inasema hivi:
therefore submit to God.
kwa sababu hiyo basi mtiini Mungu,
Resist the devil and he will flee from you.
mpingeni shetani naye atawakimbia.
Draw near to God and he will draw near to you.
Mkaribieni Mungu naye atawakaribia nyinyi.
So the first thing, submit yourself to God.
Kwa hiyo cha kwanza mtiini Mungu.
But the Bible says, resist the devil and he will flee from you.
Lakini Biblia inasema mpinge shetani naye atakukimbia.
There are some things you have to use your authority in the name of Jesus
Kuna baadhi ya vitu kuviondoa lazima utumie mamlaka yako katika jina la Yesu, ili ya kwamba hivyo vitu viweze kutendeka.
for those things to work. How many are getting what I'm sharing?
Wangapi wanapata anachosema?
I remember I heard a testimony
Nakumbuka nilisikia ushuhuda
of Kenneth Hagin.
wa Kenneth Hagin
Jesus appeared to him
ambaye Yesu alimtokea na Yesu alikuwa akiongea naye.
and he was talking to him. Suddenly, in between, a demon appeared.
Ghafla katikati ya Yesu na Kenneth Hagin ile pepo likatokea,
And the demon began to make noise.
na lile lipepo likaanza kufanya kelele.
And Kenneth Hagin began to say, is Jesus not seeing what is happening with the demon?
Na Kenneth Hagin akawa anajiambia kwamba hivi Yesu haoni hiki pepo anafanya?
Then, after some time,
Sasa baada ya muda akakasirika
he became angry. And he commanded the demons in the name of Jesus,
na akaliamuru lile pepo katika jina la Yesu,
come out of here.
akamwambia toka hapo.
And the demon left.
Lile pepo likaondoka.
And Jesus said to Kenneth Hagin,
Na Yesu akamwambia Kenneth Hagin
if you didn't deal with the demon,
kwamba kama usingeshughulikia ile pepo mimi nisingeweza kulishughulikia.
I could not deal with it. Then Kenneth Hagin told Jesus,
Kenneth Hagin akamwambia Yesu
give me some scripture evidence for what you are saying.
kwamba kwa hicho unachosema nipe maandiko yanayonithibitishia hicho unachosema ni sahihi.
And one of the scriptures that Jesus gave to Kenneth Hagin is James chapter 4, verse 7 and 8.
Na moja ya andiko ambalo Yesu alimpa Kenneth Hagin ilikuwa ni Yakobo 4:7 na 8, kwamba kwa sababu hiyo basi jitiisheni wenyewe chini ya Mungu, alafu mpingeni shetani naye atawakimbia.
Therefore, submit yourself to God, resist the devil, and he will flee from you. There are areas you need to resist the devil.
Kuna maeneo ambayo unahitaji umpinge shetani.
Command Satan to come out of your finances.
Umwamuru shetani atoke kwenye fedha zako.
Command Satan to come out of your family.
Umwamuru shetani atoke kwenye familia yako.
You have to utilize authority.
Unatakiwa kutendea kazi mamlaka yako.
The authority you have,
Yale mamlaka ulionayo kama uyatumii haitakufaidia kitu.
if you don't use it, it's not going to benefit you.
I remember many years ago,
Nakumbuka miaka mingi huko nyuma,
our firstborn daughter was attacked by a witch
binti yetu wa kwanza alishambuliwa na mchawi
near where I was staying.
karibu na pale tulipokuwa tukikaa.
And when we went to church,
Na tulipoenda kanisani
she could not enter at the door.
hakuweza kuingia mlangoni.
If she needed anything, she would come at the door and do like this. Then you go to listen to her.
Kama angehitaji chochote angekuwa mlangoni na kufanya hivi na tunaenda kumsikiliza.
And the devil began to whisper to me, you have to shift from this house. This is not a good house.
Na shetani akaanza kuninong'oneza kwamba unatakiwa kuihama hii nyumba sio nzuri.
And one day I prayed prayers of authority.
Na siku moja nikaomba maombi ya mamlaka,
I broke the power of Satan over my daughter.
nikavunja nguvu za shetani juu ya binti yangu,
And my daughter was delivered.
na binti yangu akakombolewa, akawa kawaida.
She became normal. And this witch,
Na huyu mchawi
she ran away from us.
yeye ndo akatukimbia sisi,
She could not stay where we were.
hakuweza kukaa karibu na sisi.
There are things God will not do unless you do it yourself.
Kuna mambo ambayo Mungu hatafanya isipokuwa wewe umefanya
By using the authority you have.
kwa kutumia mamlaka ulionayo.
So in our prayers,
Kwa hiyo katika maombi yetu
there are times we need to focus on Satan.
kuna nyakati tunahitaji kuweka mlengo wetu kwa shetani.
We focus on the demonic powers,
Tunaweka mlengo wetu kwenye nguvu za mapepo, tukivunja nguvu zao.
breaking their power. And according to Matthew chapter 16,
Na sawasawa na Mathayo 16 mstari wa 18 na 19,
verse 18 and 19, the Bible says, upon this rock
Biblia inasema, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu,
I will build my church, and the gates of hell shall not prevail against it.
wala malango ya kuzimu hayatalishinda.
And then in verse 19,
Alafu mstari wa 19 anasema,
he says, I will give you the keys of the kingdom of heaven.
nitakupa wewe funguo ya ufalme wa mbinguni,
Whatsoever you bind on earth will be bound in heaven.
na lolote utakalolifunga duniani itakuwa limefungwa mbinguni,
And whatsoever you loose on earth
na chochote utakachofungua duniani kitakuwa kimefunguliwa mbinguni.
will be loosed in heaven. We have authority to bind and to loose.
Tunayo mamlaka ya kufunga na kufungua.
To bind simply means to prohibit.
Kufunga kirahisi maana yake kuzuia.
Au kupiga marufuku. Una mamlaka ya kupiga marufuku. Ukifunga unapiga marufuku. Wangapi tuko pamoja? Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
And to loose, it means to give permission.
Na kufungua inamaanisha kutoa ruhusa.
For example, you are praying for a sinner to be born again.
Kwa mfano, unamwombea mwenye dhambi azaliwe mara ya pili.
This sinner is bound by the spirit of adultery
Huyu mwenye dhambi amefungwa na roho ya uzinzi na ulevi.
and drunkenness. In the name of Jesus, you have to bind the spirit of adultery.
Katika jina la Yesu unatakiwa kuifunga ile roho ya uzinzi,
Bind the spirit of drunkenness.
unaifunga ile roho ya ulevi katika jina la Yesu.
In the name of Jesus. And in the name of Jesus, you lose the spirit of deliverance.
Na katika jina la Yesu unaachilia roho ya ukombozi,
You lose the spirit of salvation.
unaachilia roho ya wokovu.
How many are getting what I'm sharing?
Wangapi wanapata anachosema?
So we need to know to exercise our authority.
Kwa hiyo tunahitaji kujua namna ya kutendea kazi mamlaka yetu.
So in number 3, we are talking about warfare prayer,
Kwa hiyo cha tatu, mlengo wa tatu, tumeongelea juu ya maombi ya vita,
where you exercise authority over Satan
mahali ambapo unatumia mamlaka yako dhidi ya shetani
and the demonic powers.
na nguvu zile za mapepo.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
How many are getting what I'm sharing?
Wangapi wanapata anachosema?
Many years ago, when I came back at our house,
Miaka mingi iliyopita niliporudi kwenye nyumba yetu,
I heard a report that our neighbor
nilipata taarifa ya kwamba jirani yetu
had called a mganga
alikuwa amemuita mganga
and he did something in our area.
na akawa amefanya kitu fulani kwenye eneo letu.
I prayed for about 1 hour.
Nikaomba kama kwa saa moja hivi,
I prayed warfare prayers,
nikaomba maombi ya vita,
broke the power of Satan.
nikavunja nguvu ya shetani.
But I quoted a lot of scriptures,
Lakini nilinukuu maandiko mengi sana
like Isaiah 54 verse 17.
kama Isaya 54:17,
No weapon formed against us shall prosper.
hakuna silaha iliyoinuliwa juu yetu itakayofanikiwa,
And every tongue Shall rise against you, you will condemn.
Na kila ulimi utakaoinuka dhidi yako utahukumu kuwa mkosa.
I quoted a lot of scriptures.
Nikanukuu maandiko mengi, nikamaliza maombi.
I finished the prayer. The following day, one of our members came to us.
Siku iliyofuata mmoja wa washirika wetu akatujia,
She said the neighbor went to her,
akasema kwamba jirani yetu alienda kwake,
go and tell Pastor Ntepa
akasema nenda kamwambie mchungaji Ntepa
to change the prayers he prayed.
abadilishe maombi anayoomba.
Our member told this woman, said, why can't you go yourself?
Na mshirika wetu akamwambia huyu mwanamke kwamba kwa nini usiende mwenyewe?
He said, there is fire at his house.
Akasema nyumbani kwake kuna moto, mi hata siwezi kwenda pale.
I can't go there. Go and tell him to change what he prayed.
Nenda umwambie abadilishe alichoomba,
We had purpose to do bad things to his house,
kwamba tulikuwa tumekusudia kufanya mabaya nyumbani kwake,
but they failed
lakini wakashindwa,
because I prayed authority prayers.
kwa sababu niliomba maombi ya kutumia mamlaka.
There are some things you don't just pray to God for God to do certain things.
Kuna baadhi ya vitu huhitaji kumwomba Mungu afanye kitu fulani,
You use your authority in the name of Jesus.
nahitaji kuomba kwa kutumia mamlaka yako katika jina la Yesu,
And you quote scriptures.
na unanukuu maandiko,
Because there is power in quoting scriptures.
kwa sababu ipo nguvu katika kunukuu maandiko, kwa sababu hiyo ni moja ya silaha zetu.
Because it's one of our weapons. Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
I hope you are getting what I'm sharing.
Natumaini unapata nachosema.
So the third focus of prayer,
Kwa hiyo mlengo wa tatu wa maombi,
you focus on the enemy.
unalenga adui, unamlenga shetani, unalenga mapepo,
You focus on Satan. You focus on demons. But you have to use the authority of the name of Jesus.
lakini unatakiwa kutumia mamlaka yako katika jina la Yesu,
The authority to bind and to loose.
mamlaka ya kufunga na kufungua.
I want to touch one area.
Nataka kugusa eneo moja.
Many people pray for money,
Watu wengi wanaomba kwa ajili ya pesa,
but it's not the right way to pray.
lakini hiyo sio njia sahihi ya kuomba.
My spiritual father, Kenneth Hagin,
Baba yangu wa kiroho Kenneth Hagin
when he was praying for money,
alipokuwa akiomba kwa ajili ya pesa, Mungu akamwambia usiniombe pesa,
God told him, don't pray for money. The American dollars you are looking for,
dola za Kimarekani unazotafuta huku mbinguni hazipo, ziko huko huko chini,
they are not here in heaven. They are down there. And it is Satan who is hindering money to come.
na ni shetani ndio anayezizuia pesa zisikujie.
And the Lord said, don't pray for money anymore.
Na Bwana akamwambia usiniombe pesa tena.
So I learned from my spiritual father, I don't pray for money.
Kwa hiyo nilijifunza kutoka kwa baba yangu wa kiroho, siombagi hela, natumia mamlaka.
I use authority. And the way the Lord taught Kenneth Hagin,
Na ile ile njia ambayo Mungu alimwambia Kenneth Hagin
if you are a businessman or businesswoman,
kwamba wewe kama mfanyabiashara wa kike au wa kiume
you are selling certain things,
unauza vitu fulani
and you want to get 1 million
na unataka upate milioni 1 kutoka kwenye mauzo yako, unaomba namna hii: Shetani, katika jina la Yesu
from your sales, you pray like this. Satan, in the name of Jesus, I command you to take off your hand over 1 million shillings.
ninakuamuru ondosha mkono wako juu ya milioni 1, na katika jina la Yesu
And in the name of Jesus, angels go and cause 1 million shillings to come.
malaika nenda na sababisha milioni 1 ije,
Because angels are ministering spirits.
kwa sababu malaika ni wale watutumikiao.
They are angels of favor.
Wako malaika wa kibali,
They are angels that bring money.
wako malaika wanashughulikia mambo ya fedha, wako malaika wa mafanikio.
They are angels of prosperity. And in Genesis 24 verse 40,
Na katika Mwanzo 24 mstari wa 40,
the Bible says the Lord will send his angel.
na Biblia inasema Bwana atamtuma malaika wake naye atafanikisha njia yako.
He will prosper your way. For there are angels who are assigned to prosper your way.
Kwa hiyo wako malaika ambao wamepangiliwa kufanikisha njia yako.
There are angels who are assigned to bring money.
Wako malaika waliopangwa kuleta pesa.
So when you pray for money,
Kwa hiyo unapoomba kwa ajili ya pesa, tumia mamlaka,
use authority. Because it's not God who is hindering the money.
kwa sababu sio Mungu anayekuzuilia pesa isije.
There is a certain week
Kuna wiki fulani nikajikuta sina pesa
I found myself I didn't have money. And I needed about 500,000 shillings.
na nilikuwa ninahitaji kama 500,000 hivi,
And in the name of Jesus, I commanded Satan to take off his hand on 500,000 shillings.
Na katika jina la Yesu nikamwamuru shetani atoe mkono wake katika shilingi 500,000.
And in the name of Jesus, angels go and cause 500,000 shillings to come.
Na katika jina la Yesu malaika nenda sababisha 500,000 ije.
And the money came.
Na pesa ikaja.
I found my Tigo Pesa.
Nikakuta tu Tigo Pesa yangu
Tigo Pesa wamebadilisha siku hizi haitwi. Inaitwa Mixx by Yas.
mix
Nikakuta Tigo Pesa yangu ina, nilivyocheki nikakuta kuna vitu kwenye Tigo Pesa.
ni hallelujah.
Praise the Lord.
Hallelujah.
How many are getting my message?
Wangapi wanapata ujumbe wangu?
So when you are praying for finances,
Kwa hiyo unapoomba kwa ajili ya fedha, omba kwa akili,
pray intelligently. Pray with authority.
omba kwa mamlaka na kwa imani,
And by faith, God will make it happen.
Mungu atafanya itokee.
There are some things we are waiting for God to do something about it, and God is waiting for you to do something about it by using your authority.
Kuna baadhi ya vitu tunamsubiria Mungu afanye kitu kwa ajili ya hicho, na Mungu naye anakusubiri wewe ufanye kitu kwa kutumia mamlaka yako.
Now, moving to the fourth focus of prayer.
Sasa ninaenda kwenye mlengo wa nne wa maombi.
The fourth focus of prayer is God.
Mlengo wa nne wa maombi ni Mungu.
When you make petitions,
Unapokuwa umeshafanya dua,
you are not focusing on yourself.
hapo
You want to be a beneficiary of your prayers.
hujilengeshi mwenyewe, lakini unataka kuwa mtu ambaye atafaidika na maombi yako.
So, in this part, I'm going to look at three areas.
Sasa katika ile eneo nataka tuangalie maeneo matatu.
How do you prioritize God in your prayers?
Namna gani unamfanya Mungu kuwa kipaumbele katika maombi yako?
How do you put God first in your prayers?
Namna gani unamfanya Mungu wa kwanza katika maombi yako?
It's through thanksgiving.
Ni kupitia kumshukuru, mbili kumsifu,
Number two, praise. Number three, worship.
na tatu kumwabudu.
So I want to explain these three things: thanksgiving, praise, and worship.
Kwa hiyo nataka kuelezea vitu hivi vitatu: shukurani, sifa na kuabudu.
Let's start with thanksgiving.
Tuanze na shukurani.
In Psalm 100,
Katika Zaburi 100
verse 4 and 5.
mstari wa 4 na 5.
Enter into his gates with thanksgiving,
Ingieni katika malangoni mwake kwa kushukuru,
and into his courts with praise.
na katika nyua zake kwa kusifu.
Be thankful to him and bless his name.
Mshukuruni, lihimidini jina lake.
So how do we enter the gates
Sasa namna gani tunaingia kwenye malango mbele za Mungu?
before God? It's through thanksgiving.
Kupitia shukurani.
Then in his courts,
Halafu hemani mwake, nyuani mwake tunaingia kwa sifa.
through praise. When you thank God,
Unapomshukuru Mungu,
thanksgiving touches the goodness of God.
shukurani zinagusa ule wema na wa Mungu.
Praise touches the greatness of God.
Sifa zinagusa ukuu wa Mungu.
And worship touches the holiness of God.
Na kuabudu kunagusa ule utakatifu wa Mungu.
Sometimes it's easier to praise God than to worship God.
Wakati fulani ni rahisi kumsifu Mungu kuliko kumwabudu Mungu.
Because worship is more than speaking songs of worship. Worship is an attitude.
Kwa sababu kuabudu ni zaidi ya kuimba au kutamka yale matamshi ya nyimbo za kuabudu. Kuabudu ni mtazamo.
I don't know whether you are getting what I'm sharing.
Si kama unapata nachosema.
So I've just summarized.
Kwa hiyo hapa nimefupisha tu.
When you are giving thanks to God, you are touching the goodness of God.
Unapomtolea Mungu shukurani, unaugusa wema wa Mungu.
And when you praise God, you are touching the greatness of God.
Unapomsifu Mungu, unagusa ukuu wa Mungu, namna Mungu alivyo mkubwa.
How great God is. And when you worship God, you are touching the holiness of God.
Na unapomwabudu Mungu, unaugusa utakatifu wa Mungu.
So let's start with thanksgiving.
Kwa hiyo tuanze na shukrani.
Psalm 106 verse 1.
Zaburi 106 mstari wa kwanza.
I don't know whether you are following what I'm teaching.
Sijui kama unafuata nachosema na nachofundisha.
To teach means to explain.
Kufundisha manake kuelezea.
To preach means to proclaim.
Kuhubiri manake kutangaza.
Sometimes when you are preaching,
Wakati fulani unapohubiri unaweza ukatangaza kitu fulani, lakini hauelezei namna gani.
you can proclaim a certain thing, but you don't explain how. Primarily, I'm a teacher.
Mimi kimwanzo kabisa mimi ni mwalimu kimsingi.
So I want you to understand.
Kwa hiyo nataka uelewe,
I'm not just here to preach
mimi siko tu hapa kuhubiri na kufanya ufurahi,
and to make you excited. I want to give you understanding.
nataka kukupa uelewa.
Can you say amen?
Sema amen.
Psalm 106, verse 1.
Zaburi 106 mstari wa kwanza.
Praise the Lord. Oh, give thanks to the Lord, for his good, for his mercy endures forever.
Msifuni Bwana, mtoleeni Bwana shukurani, kwa kuwa ni mwema, kwa maana fadhili zake ni za milele.
So why do we thank God?
Kwa nini tunamshukuru Mungu?
He is good.
Yeye ni mwema.
Our God is a good God.
Mungu wetu ni Mungu mwema.
Our God is a good God.
Mungu wetu ni Mungu mwema.
But Satan is not good.
Lakini shetani sio mwema.
Satan is a bad devil,
Shetani ni mbaya
and his works are bad.
na kazi zake ni mbaya.
Our God is a good God.
Mungu wetu ni Mungu mwema.
That's why he heals, because he is good.
Hii ndio sababu anaponya, kwa sababu ni mwema.
That's why he is able to bless you,
Hii ndio sababu anaweza kubariki, kwa sababu ni Mungu mwema.
because he is a good God. Psalm 107 verse 1.
Zaburi 107 mstari wa kwanza.
Oh, give thanks to the Lord, for he is good, for his mercy endures forever.
Mpeni Mungu shukurani kwa kuwa ni mwema, kwa maana fadhili zake ni za milele.
So why do we give thanks to God?
Kwa nini tunampa Mungu shukurani?
He is good,
Yeye ni mwema
and his mercies endures forever.
na fadhili zake ni za milele.
So in our prayers, don't focus on petition.
Kwa katika maombi yetu usiweke tu mlengo wako katika dua,
Give time to thank God.
toa muda pia wa kumshukuru Mungu.
You are focusing on God because he is good and his mercies endures forever.
Hapo unakuwa unamlenga Mungu kwa sababu ni mwema na fadhili zake za dumu milele.
So thanksgiving touches the goodness of God.
Kwa hiyo shukurani zinagusa wema wa Mungu.
Number two, praise.
Cha pili, sifa.
Praise focuses on the greatness of God
Sifa zinalenga ule ukuu wa Mungu,
because God is great.
kwa sababu Mungu ni mkuu.
In praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Psalm 95 verse 3.
Zaburi 95 mstari wa 3.
For the Lord is the great God
Kwa maana Mungu ni mkuu
and the great King above all gods.
na mfalme mkuu juu ya miungu yote.
So why do we praise God?
Kwa nini tunamsifu Mungu?
Because he is great.
Kwa sababu yeye ni mkuu.
He is not a small God.
Yeye sio Mungu mdogo.
He is a big God with a big plan for your life.
Yeye ni Mungu mkubwa, na akiwa na mipango mikubwa ya maisha yako.
He is great.
Yeye ni mkuu,
He is greater than all gods.
kubwa kuliko miungu yote.
His name is Yahweh.
Jina lake anaitwa Yahweh.
Why is God great?
Kwa nini Mungu ni mkuu?
There are things that makes God to be God.
Kuna mambo ambayo yanamfanya Mungu awe Mungu.
Number one, God is omnipotent.
Moja, Mungu yeye ana nguvu zote.
He is all powerful. He can do anything.
Ana nguvu zote, anaweza fanya chochote.
He can make a way where there is no way.
Anaweza fanya njia pasipo na njia.
He is the omnipotent God.
Yeye ni Mungu mwenye nguvu.
You are serving the omnipotent God.
Unamtumikia Mungu mwenye nguvu zote.
In Job 42 verse 2. Job 42 verse 2.
Ayubu 43 mstari wa pili.
42 mstari wa pili.
Ayubu 42 mstari wa pili.
He says, I know that you can do all things.
Anasema najua ya kuwa waweza kufanya mambo yote.
God can do all things.
Mungu anaweza kufanya mambo yote.
He can heal you from your sickness.
Anaweza kuponya kutoka kwenye ugonjwa wako.
No matter how big your sickness is,
Haijalishi huo ugonjwa ni mkubwa kiasi gani, anaweza kukuponya.
He is able to heal you. He can answer your prayer.
Anaweza kujibu maombi yako.
He's a big God.
Yeye ni Mungu mkuu.
So when we praise God,
Kwa hiyo unapomsifu Mungu unakumbuka kwamba yeye ni mwenye nguvu zote.
we remember his omnipotence. He is all powerful.
Yeye ana nguvu zote.
In Mark chapter 10, verse 27,
Katika Marko 10 mstari wa 27
the Bible says
Biblia inasema
that God can do all things.
ya kwamba Mungu anaweza kufanya mambo yote,
With God, there is nothing that is impossible.
kwamba kwa Mungu hakuna lisilowezekana.
Because he's all powerful.
Kwa sababu ana nguvu zote.
But also God, what makes him to be God is because he is omniscience.
Lakini pia nini kinafanya awe Mungu? Ni kwa sababu anajua kila kitu.
He is omniscient.
Anajua kila kitu.
He is all-knowing.
Yeye anajua yote.
He knows the past
Anajua wakati uliopita wa maisha yako.
of your life. He knows your present.
Anajua wakati uliopo.
He knows your future.
Anajua wakati wako ujao.
He is the all-knowing God.
Yeye ni Mungu anayejua yote.
That's why he says, I know the plans that I have for you.
Hii ndio sababu anasema, ninajua mipango nilionayo kwa ajili yako, mipango ya kufanikisha na kukupa matumaini.
Plans to prosper you and to give you hope. He is a good God.
Yeye ni Mungu mwema.
He is a great God.
Yeye ni Mungu mkuu.
He is all-knowing.
Anajua yote.
He knows exactly what you are going through right now.
Anajua hasa kikamilifu nini unapitia sasa.
What makes God to be God?
Nini kinafanya Mungu awe Mungu?
God is omnipresent.
Ni kwa sababu Mungu yuko kila mahali.
He is present everywhere.
Yuko kila mahali.
Even here in Mbeya, our God is present.
Hata hapa Mbeya Mungu yuko hapa.
In this prayer conference,
Katika ile kongamano la maombi, Mungu yuko hapa
God is present and is going to touch you at your point of your need.
na ataenda kukugusa kwenye uhitaji wako.
He is here this evening.
Yuko hapa jioni ya leo, atajibu maombi yako.
He will answer your prayer. What makes God to be God?
Nini kinafanya Mungu awe Mungu?
Because of his immutability, it doesn't change.
Ni kwa sababu ya kwamba hawezi kubadilika.
The Bible says concerning Jesus
Biblia inasema juu ya Yesu
in Hebrews 13 verse 8,
katika Waebrania 13:8
Jesus Christ the same yesterday, today, and forever.
kwamba Yesu ni Mwokozi leo, jana, leo na milele.
God and Jesus have not changed.
Mungu na Yesu hawajawahi kubadilika.
God is the same.
Mungu ni yeye yule
The God who did miracles in the time of Israel,
Mungu aliyefanya miujiza nyakati za Israeli.
He is the God who is in the church today.
Ndiye Mungu ambaye yuko ndani ya kanisa leo, habadilikagi.
He doesn't change. I hope you're getting what I'm sharing.
Natumaini unapata anachoshirikisha leo.
How many are getting what I'm sharing?
Wangapi wanapata anachosema?
So when we enter his courts by praise,
Kwa hiyo tunapoingia nyuani mwake kwa sifa, tukumbuke Mungu ni nani.
let's remember who God is. Remember the names of God.
Kumbuka majina yake.
One of the names of God is El Shaddai,
Moja ya majina ya Mungu ni El Shaddai,
the God who is more than sufficient.
Mungu ambaye ni zaidi ya kutosha.
He is the Almighty One.
Yeye ni mwenye nguvu zote, anaweza fanya chochote,
He can do anything. He can change your condition,
anaweza badilisha hali yako, hali yako ya umaskini yakawa mafanikio.
your condition of poverty into prosperity. He can prosper your way.
Anaweza fanikisha njia zako.
His name is El Shaddai.
Jina lake ni El Shaddai, jina lake ni Yehova Rafa, Mungu atuponyaye.
But his name is Jehovah Rapha, the Lord our healer. In Exodus 15:26,
Katika Kutoka 15:26 anasema mimi ni Bwana nikuponyaye.
he said, I'm the Lord who heals you. He is able to heal you today.
Anaweza kukuponya leo.
He is the healing God.
Yeye ni Mungu aponyaye.
But his name is Jehovah Rani or Jehovah Rohi,
Lakini pia jina lake ni Yehova Rohi, Bwana mchungaji wetu, anakujali.
the Lord our shepherd. He cares for you. He is a caring God.
Yeye ni Mungu anayejali.
He is your shepherd.
Yeye ni mwokozi wako.
Psalm 23 verse 1, the Lord is my shepherd, I shall not lack.
Zaburi 23 mstari wa kwanza, Bwana ni mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu.
But his name is Jehovah Shalom,
Lakini jina lake pia ni Yehova Shalom, Bwana amani yetu.
the Lord our peace. And shalom means prosperity, health, well-being, safety.
Shalom maana yake ni mafanikio, afya, kuwa vizuri, au usalama.
The Lord is our prosperity.
Bwana ni ustawi wetu, Bwana ni afya yetu.
The Lord is our health. I don't know whether you are getting what I'm sharing.
Si kama na unapata ninachosema.
So you can praise God through these names.
Kwa hiyo unaweza ukamsifia kupitia majina yake.
His name is Jehovah Shammah.
Jina lake Yehova Shama.
Ezekiel 48 verse 35.
Ezekiel 48:35 anasema Bwana yuko hapa.
He says, the Lord is present. And Jesus said, I'm with you always, even unto the end of the ages.
Na Yesu anasema mimi niko pamoja nanyi hata mwisho wa dahari.
God is with you.
Mungu yuko na wewe.
God is with us.
Mungu yuko na sisi hapa katika hili kongamano, Katika hili kongamano Mungu yuko hapa.
Here in this conference, The Lord is here. The Lord is present.
Mungu yuko hapa.
I don't have the time to finish all the names.
Sina muda wa kumaliza majina yote.
But his name is also Jehovah Jireh,
Lakini pia jina lake ni Yehova Yire.
the Lord our source and provider.
Yehova Yire, chanzo chetu na mtoaji wa mahitaji yetu.
So you go before God, you praise him, you tell him, you are my source, you are my provider.
Unaenda mbele za Mungu, unamsifu, unamwambia wewe ndiye chanzo cha mahitaji yangu, wewe ni mpaji wangu.
Why you have some needs right now?
Wakati una mahitaji hapo, imani yako inaanza kupanda,
Your faith will begin rising up because you know that you know that you know that he is your provider.
kwa sababu unajua kwamba unajua kwamba unajua yeye ndiye anayekupa mahitaji yako.
Jehovah Nissi, the Lord our banner, the Lord, the source of our victory.
Yehova Nisi, yeye Bwana ni bendera yetu, chanzo cha ushindi wetu.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
So I was just giving an example.
Kwa hiyo nilikuwa tunatoa mifano.
So praise focuses on the greatness of God.
Kwa hiyo sifa zinalenga ukuu wa Mungu.
And in Psalm 22 verse 3,
Na Zaburi 23 mstari wa 3
he says, but you are holy, enthroned in the praises of Israel.
anasema kwa kuwa wewe ni mtakatifu katika kiti cha enzi cha Israeli.
Kwenye tafsiri ya Kiswahili, uketie juu ya sifa za Israeli.
Zaburi 22:3. Zaburi 22:3.
Kwa hiyo Mungu anaketi wapi?
Wewe ni mtakatifu uketie juu ya sifa za Israeli.
Kwa hiyo ukimsifu Mungu anakuja kuketi kwenye zile sifa na kujidhihirisha yeye ni nani. Mungu huwa anapenda kusifiwa. Lakini kwa Wakristo wengi tuna muda mdogo sana wa kumsifu Mungu. Na wengine hata kusifu haujui. Kwa hiyo unatindikiwa. Praise the Lord. How many are getting my message?
Wangapi wanapata ujumbe wangu?
So in the four focuses, you focus on yourself through petition.
Kwa milengo minne, unajilengesha mwenyewe kupitia dua,
You focus on other people through intercession.
unajilenga wengine kupitia maombezi,
But you focus on Satan and demonic powers
lakini pia unamlenga shetani na nguvu za mapepo kupitia maombezi ya maombi ya vita kwa kutumia mamlaka katika jina la Yesu.
through warfare prayer, praying in the authority of the name of Jesus. But in number 4, you focus on God.
Lakini ya nne, unamlenga Mungu.
And sometimes when you go before God,
Na wakati fulani unapoenda mbele za Mungu,
you can say, I'm not going to pray for anything for myself, for others.
unaweza hata kusema kwamba wala sijiombei chochote wala kumwombea yoyote, mimi nitamshukuru tu na kumsifu na kumwabudu Mungu.
I will just thank God, praise God, and worship God. I've seen in that environment, God has been speaking to me
Nimeona katika mazingira kama hayo Mungu akiongea na mimi, kwa sababu hapo unakuwa unamhudumia Bwana.
because you are ministering to God. Now also the last focus, when you focus on God,
Kwa hiyo lengo lingine la mwisho tunapomlenga Mungu ni kupitia kuabudu.
it's through worship. When you worship God, you are actually ministering to God.
Unapomwabudu Bwana, kimsingi unamhudumia Bwana.
In Acts 13, verse 2,
Matendo ya Mitume 13 mstari wa 2.
one day as these men were worshiping the Lord and fasting,
Na siku moja hawa walipokuwa wakimhudumia Bwana katika kufunga, Roho Mtakatifu akasema.
the Holy Spirit said, this is New Living Translation.
Hii ni ile tafsiri ya New Living.
The Amplified Bible says, while they were worshiping the Lord,
Biblia iliyonyumbulishwa inasema wakati wakiwa wanamwabudu Bwana,
while they were worshiping the Lord and fasting.
wakati walipokuwa wakimwabudu Bwana na kufunga.
The New King James says, while they were ministering to the Lord.
King James inasema walipokuwa wakimhudumia Bwana.
When you worship the Lord,
Unapomwabudu Bwana unamhudumia Bwana.
you are ministering to the Lord. God likes to be thanked, to be praised, and to be worshipped.
Mungu anapenda kushukuriwa, kusifiwa na kuabudiwa.
Learn to minister to the Lord.
Jifunze kumhudumia Bwana.
But sometimes when you pray, you want God to minister to you because you want your needs to be met.
Lakini wakati fulani unapokuwa unaomba, unataka Mungu akuhudumie wewe kwa sababu unataka ayafikie mahitaji yako.
So we need to learn to minister to the Lord.
Kwa hiyo tunahitajika kujifunza namna ya kumhudumia Bwana.
I hope you are getting what I'm sharing.
Natumaini unapata ninachosema.
Let me finish up by, let's read together in 1 Chronicles 16, verse 29.
Tusome pamoja Wakorintho wa kwanza 16 mstari wa 29.
1 Chronicles 16 verse 29.
Mambo ya Nyakati wa Kwanza sura 16 mstari wa 29.
Give to the Lord the glory due his name.
Mpatieni Bwana utukufu anaostahili.
Bring an offering and come before him.
Leteni sadaka, njooni mbele zake.
Oh, worship the Lord in the beauty of holiness.
Oh, mwabuduni katika uzuri wa utakatifu wake.
Mwabuduni katika uzuri wa utakatifu. Kwa hiyo kuabudu kunagusa nini? Utakatifu wa Mungu. Mtu anayeabudu kama ndani kuna makorokoro, ule utulivu ule wa kuabudu unamkera. Ndio maana kusifu ni rahisi zaidi kuliko kuabudu. Hata wale ambao uwepo wa Mungu umeondoka wanaanza wakasifu, wakapiga magoti, wakacheza. Lakini kuabudu, worship touches the holiness of God.
Ile kuabudu kunagusa ule utakatifu wa Mungu.
And in John chapter 4 verse 23 and 24,
Katika Yohana 4 mstari wa 23 na 24
he says we should worship God in spirit and in truth.
anatuambia tunatakiwa kumwabudu Bwana katika roho na kweli.
It's your spirit that is involved in worship.
Ni roho yako inahusika katika kuabudu.
Worship is more than singing songs.
Kuabudu ni zaidi ya kuimba nyimbo.
Worship is an attitude.
Kuabudu ni mtazamo.
Sometimes when the presence of God comes
Wakati fulani uwepo wa Mungu unaposhuka na tunataka kumwabudu Bwana, tunajikuta tumepiga magoti mbele zake.
and we want to worship God, we find ourselves kneeling before God. We lift our hands before God
Tunainua mikono yetu mbele zake,
because it's a way of surrendering before God.
kwa sababu hiyo ni namna ya kujiachilia mbele za Mungu.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
I'm saying praise the Lord.
Nasema Bwana asifiwe.
Let me read. Praise the Lord. Psalm 96 verse 9.
Zaburi 96 mstari wa 9.
Oh, worship the Lord in the beauty of holiness.
Oh, mwabuduni Bwana katika uzuri wa utakatifu wake.
Tremble before him,
Tetemekeni mbele zake nchi yote.
all the earth. When you tremble before God,
Unapotetemeka mbele za Mungu,
it's the reverence that you have towards God.
ni ile heshima ya hali ya juu ulionayo mbele za Mungu.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
So I've touched on the four focuses, the four important focuses of prayer.
Kwa hiyo nimeshagusa milengo ya muhimu minne ya maombi.
You need to improve your prayer life.
Unahitaji kujenga maisha yako au kuyafanya maisha yako ya maombi yaendelee mbele.
Don't just focus on yourself through petition.
Usiwe tu unajilengesha mwenyewe kupitia dua.
Don't be selfish in your prayers.
Usiwe mbinafsi katika maombi yako, lakini walenge na wengine.
But focus on others. Focus on saints and sinners.
Lenga watakatifu na wenye dhambi.
Focus on praying on your local church.
Lenga kwa ajili ya kuombea kanisa lako la mahali pamoja.
Focus in praying for the church in Tanzania.
Lenga kuliombea kanisa la Tanzania.
Focus also in praying for the government.
Lenga kuiombea serikali,
Because there is power in intercession.
kwa sababu ipo nguvu katika maombezi.
But the third focus,
Lakini lengo la nne,
you focus on Satan and demonic powers
unamlenga shetani na nguvu za mapepo
through warfare prayer,
kupitia maombi ya vita,
binding and loosing.
kufunga na kufungua.
You use your authority in the name of Jesus.
Unatumia mamlaka yako katika jina la Yesu.
It's not scriptural to pray to God for God to do something against the devil.
Sio kimaandiko kumwomba Mungu na kumwambia afanye kitu dhidi ya shetani.
You are the one who is supposed to do something.
Wewe ndiye ambaye unatakiwa umshughulikie shetani.
In Ephesians 4 verse 27, the Bible says, neither give room to the devil.
Efeso 4:27 Biblia inasema wala msimpatie shetani nafasi.
We have read in James chapter 4 verse 7, resist the devil and he will flee from you.
Tumesoma Yakobo 4:7, mpingeni shetani naye atawakimbia.
You are the one who has to do something about it.
Wewe ndio unayetakiwa kufanya kitu kuhusiana na hiyo.
But the fourth focus is on through thanksgiving, praise, and worship. You focus entirely on God.
Lakini mlengo wa nne ni kupitia sifa, shukrani na kuabudu.
And I've said thanksgiving touches the goodness of God.
Tunamlenga Mungu. Na nimesema shukrani inagusa wema wa Mungu,
And praise touches the greatness of God.
sifa inagusa ukuu wa Mungu,
Worship touches the holiness of God.
kuabudu kunagusa utakatifu wa Mungu.
Worship is more than singing worship songs.
Kuabudu ni zaidi ya kuimba nyimbo za kuabudu, ni mtazamo kwanza.
It's an attitude. I've finished my message.
Nimemaliza ujumbe wangu.
I want to pray for someone who has hearing problems.
Nataka kumwombea mtu Ambaye ana tatizo la kusikia,
If you have this deafness in your ears, 1 ear or 2 ears,
kama kuna hali ya ukiziwi au kutokusikia kwenye sikio lako moja wapo au yote mawili, upo uponyaji wako hapa sahihi.
there is healing for you right now. Nani mwenye tatizo la sikio? Kuna uponyaji kwa ajili yake. Masikio yako unasikia yote vizuri au unasikia kidogo? Sogea hapa mbele. Yeah? Kuanzia sasa utasikia. Uponyaji uko hapa. Spirit of deafness, I command you to lose your hold. Out! In Jesus' mighty name. Naamuru upewe kusikia kuanzia sasa. Kwa jina la Yesu. Uwe mzima. Yesu. Rudia ninachosema. Yesu. Asante Yesu kwa kuniponya. Unaona tofauti yake? Unasikia? Amen. Tumpe Bwana Yesu makofi mazuri. Roho ya uziwi na iamuru iachie sikio hili. Spirit of deafness, go in Jesus' name. I speak a creative miracle right now in Jesus' name. Amen. Unasikiaje? Yesu. Unasikia? Amen. Kwa jina la Yesu sikio hili naamuru lizibuke kuanzia sasa. Ear unplug in Jesus' name. Na kwa upako wa Roho Mtakatifu. I rebuke this infection in the ear. Ear infection, die in Jesus' name. Umeponywa kuanzia sasa. Wow. Unasikia? Milioni ngapi? Masikio haya ambayo yamekuwa yanapata shida ya kusikia, kuanzia leo tatizo hili limekuja kwako. Natamka kufunguliwa kwako kwa jina la Yesu. Amen. Kwa kumalizia, mwingine kwenye eneo ambalo unahitaji uponyaji, sogea hapa mbele. Nitaomba kwa haraka haraka. Uamini kwamba kuna upako wa uponyaji na Mungu anaenda kukuponya. Yasiyowezekana kwa wanadamu, kwa Mungu yanafanya nini? Marko 9:23, yote yawezekana kwake.
Amen.
Kwa hiyo ukiamini Mungu anakufungua. Wengine ambao mnatumia miwani, toe hiyo miwani yako. Uamini kwamba tunaenda kuomba marekebisho, macho yako yapewe kuona sawa sawa. Baba, nakushukuru kwa sababu umenipaka mafuta kuponya wagonjwa. Ninaamuru kila udhaifu kwenye miili ya watoto wako hawa. Every spirit of infirmity, I rebuke it right now. I command sickness to go. I command every pain to go. Macho na yaamuru yarekebishwe. Naamuru tumbo liponywe, tumbo lifunguliwe. Kila roho chafu kinyume na maisha ya huyu, kwa jina la Yesu, maumivu hayo yaondoke. Natamka kupona. Nikikuwekea mikono unawapisha wengine kwa urahisi ili tumalize haraka. Kwa jina la Yesu, pokea uponyaji, pokea uponyaji, pokea kupona. I speak healing right now in Jesus name. Kwa jina la Yesu maumivu yanaondoka. Pepo ya udhaifu achia. Kwa jina la Yesu uwe mzima. Natamka kupona. Kwa jina la Yesu uwe mzima. Pokea uponyaji. Pokea kupona. Pokea kupona. Pokea kupona. Kwa jina la Yesu. Be healed right now in the name of Jesus. Pokea kupona kuanzia sasa. Kwa jina la Yesu. Kila udhaifu uondoke na kwa jina la Yesu uwe mzima. Kwa jina la Yesu uwe mzima. Pokea kupona. Tatizo nini? Kwa jina la Yesu kiuno kinaponywa kuanzia sasa. Hebu inama. Sema asante Yesu.
Jina la Yesu uwe mzima. Macho yapokee uponyaji. Na amuru yapokee marekebisho. Kwa jina la Yesu uwe mzima kuanzia sasa. I speak healing. Kwa jina la Yesu pokea uponyaji. Kwa jina la Yesu uwe mzima. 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 Kwa jina la Yesu uwe mzima kuanzia sasa. Natamka kupona kwako. Kwa jina la Yesu Kristo uwe mzima. Kwa jina la Yesu uwe mzima. Kwa jina la Yesu uwe mzima. Kwa jina la Yesu uwe mzima. Kwa jina la Yesu. Pokea kupona. Pokea kupona. Kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Prophet, asante, nimemaliza.